Bwana. Reverend, asante sana kwa kuwa na that burden ya Wanakentalia. Naamini maombi ambaye tumeomba mahali hapa, Mungu wetu ameyasikia na anatenda jambo jipya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiwe na uovu, usiwe na wasiwasi, Bwana anatenda na anaenda kutenda jambo jipya katika jina la Yesu. Tumeendelea vizuri mpaka hapo. Yeye ni Ebeneza, maana ametuwezesha hata sasa. Nataka tuingie katika kipindi kingine cha kusikia kutoka mezani ya Bwana, maana Bwana ameandaa siku hii kwa sababu yangu, kwa sababu yako. Ameandaa meza ili ukaweze kushibishwa kutoka hekaluni mwa Bwana. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana kwa nyumba, najua Bwana amemwandaa vizuri, amempaka na upako wa kimbingu, anaenda kutuletea kutoka kwa Bwana. Ni wewe sasa utayarishe moyo wako ili ukaweze kupokea kutoka kwa Bwana, ili nikimkaribisha Reverend Sara ili afike hapa akaweze kuomba na hata kumkaribisha mtumishi wa Bwana akaweze kuendelea katika jina la Yesu. Reverend Sara, karibu, tumkaribishe kwa makofi katika jina la Yesu. Karibu sana.
Naomba tuweze kusimama mbele za Mungu ili tuingie katika kumwabudu na kumuomba na kumwalika katika nyumba. Asante. Baba wetu wa milele, tuna sifa zetu nyingi kutoka kwa mioyo, kwa sababu Mungu umetuhifadhi, umetuleta katika nyumba yako kwa mapenzi yako. Unanena na kila mmoja wetu asubuhi ya leo, na neno lako Bwana linashuka ili tuweze kupokea kutoka kwako. Tunakushukuru kwa sababu umekuja. Tunataka kuachilia baraka zako ndani ya nyumba wakati neno litakuwa likinenwa, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Mara tena tunamuinua mtumishi wako, ukamtumie katika mapenzi yako, akanene yaliye moyoni mwako Bwana, maana asubuhi ya leo umemkabidhi, na sisi tunaenda kupokea tukinyenyekea mbele zako. Tunaita kiti chako cha rehema ili iweze kutukumbuka asubuhi ya leo tunapoketi kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunapokea Roho Mtakatifu ili aweze kuhudumia kila mmoja. Tunaomba huduma zako ziweze kututembelea katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Zote tuseme amen. Zote ninaomba tuseme amen. Naomba tuweze kuleta mikono yetu pamoja tukaribishe uwepo wa Mungu. Naomba tuweze kumkaribisha Bwana na tukaribishe mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Amen.
We may get seated in the presence of God. Naomba tufungue Biblia zetu tusome neno la Bwana, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, tutasoma mistari kadha wa kadha. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Ninasoma Biblia ya Kiswahili. Nasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kiingereza inasema, now concerning spiritual gifts, brethren, I will not have you ignorant. Turuke tu kwa sababu ya muda, tusome mstari wa 7. Unasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho Kwa kufaidiana. Mstari wa 8 ni Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Tumesoma mstari wa kwanza, sasa tuko mstari wa 7. Unasema, but the manifestation of the Spirit is given to every man to profit all. Kiswahili nasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri zake. 11 inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja yeye yule, akigawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naona watu wako kwa notebook wanaandika, hawasemi amen, na wengine wanasoma na wengine. Bwana asifiwe. Tumekuja na kipindi kizuri cha kutusaidia na takatifu. Na nilikuwa nazungumza kuhusu karama hizi, maana tulikuwa na kichwa kinasema ya kwamba tongues the gateway to the supernatural. Tulisema hivi, tunapojazwa na Roho Mtakatifu, ishara ya kwanza ya kwamba tumejazwa ama tumebatizwa, tunapewa ile lugha ya maombi, tunanena na ndimi ambazo hatuzifahamu sisi. Hiyo si ndio ishara ya kwanza? Halo, Bwana asifiwe. Kunena na ndimi ndiyo ishara ya kwanza. Kwa hivyo kunena na ndimi inaonyesha ndiyo mlango unafunguka sasa. Maana unaponena na ndimi hizo hukwenda shule, haukufundishwa na mtu, unaweza endelea. Kuna kijana mmoja anaitwa Mwangi, nafikiri yuko kwa nyumba, na kentari mdogo. Tulipokuwa hapa na watoto, niliona anaomba sana, ana bidii sana, hata kwa kesha anakujaga na anaomba sana. Nikamuuliza Mwangi, umepokea? Akasema yeye, lakini kidogo. Nimepokea lakini kidogo. Sasa nikamwambia Mwangi, inakuwa hivyo hata watoto wakizaliwa wakiendelea kulelewa wanajuaga neno moja moja. Nasema baba, hata baba haimalizikaki. Baba, mama, wengine tata, hata wazungu wanasemaga tata kama hujajua. Ndio unakutaka wakati tumejazwa, hizo tu ndizo neno ambazo sana sana ndizo tunapiki kwa haraka. Tata, baba, likapa, unaendelea pole pole. Baadaye tunaingia kilindini, tunaanza sasa kupata kwenda katika dimension nyingi, realm tofauti za rohoni, na mambo yanaendelea kufanyika katika maisha yetu. Lakini tunapojazwa na Roho, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, udhihirisho utakayekwambia umejazwa ni kupokea ile lugha mpya. Tunaelewana? Are we together? Are we together, brethren? Kwa hivyo fanya bidii. Usikinai. Unajua ukikinai utakuwa ukisikia watu wananena, unafunga roho na unafunga moyo. Unawachana na wao. Kuna watu hata wanakufuru Roho Mtakatifu. Nilikumbushwa na my brother, nafikiri ni mahali alisikia ushuhuda. Mtu mmoja alikuwa anashuhudia Vile alikuwa anacheka na kuchekelea watu wakinena na lugha. Baadaye alipookoka na akahitaji, sasa ni mtumishi wa Mungu, ni mtu mkubwa, mighty man of God. Wakati alijua na anahitaji, akatafuta akatafuta, akaombewa na watu wote, hakuna kujazwa. Baadaye ndio akafahamishwa, wewe ulikinai ukachekelea watu, je, uliziita nini hizo malugha? Bwana sifiwe. So utubu kwanza, akatubu, baadaye akapokea Roho Mtakatifu, akapokea nguvu za Mungu, akanena na lugha. Ninamjua huyo mtumishi hata mimi. Hakufikisha hapo, akapata karama nyingi za Roho Mtakatifu ambazo anazitumia hata leo. Ninaendelea kusisitiza ya kwamba tunapojazwa na Roho Mtakatifu, to demand ujazo package yote ambayo itakuja na kunena na lugha. Lakini naendelea kusema hapa, ijapo kunena na lugha ni very very important sana. One of the reason why it is so important ni kwa sababu ndio kiingilio, ni mlango, it is the gateway or doorway ya Mungu kuleta mambo mengine zaidi ya maisha yetu yasiyo ya kawaida. La kwanza ambalo ninaendelea kufundisha na ninafanya tu overview ni karama za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu kulingana na maandiko ni za kanisa, ni za wote ambaye wameamini, ni za watakatifu wote, ni za Wakristo wote. Kama vile Roho Mtakatifu tunajua Yesu alisema yeye alimuita ni msaidizi. Ana title hizi nitataja hapa na najua tunajua, imeandikwa kitabu cha John chapter 16 verse 7. Please don't read, unaweza andika na unaweza soma John 14 verse 16. Yesu alimuita counselor, akamuita helper, akamuita intercessor, akamuita advocate, akamuita strengthener na akamuita standby. Roho Mtakatifu ni mambo hayo yote. Kwa hivyo hatuwezi sema Roho Mtakatifu ni ile lugha. Counselor si ni? Who is a counselor?
Mshauri.
Tunaelewa? Si ni yule ambaye anatushauri? Mshauri, helper ni msaidizi, intercessor ni muombezi, advocate tunajua ni advocate ni wakili, strengthener anatutia nguvu, standby ni ya kwamba 24/7 he is there. Amen. Amen. Anaitwa Roho Mtakatifu. Tuna mambo mengine hatuna nafasi ya kunena juu yake leo, lakini tunasema Yesu akawaambia wanafunzi, na mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Akawaagiza wasitoke Yerusalemu mpaka waweze kupokea. Huyu alimuita the gift from the Father. The gift from the Father. A gift will never be complete until it is received. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya Pentekoste wote wakiwa pamoja wakasikia kama upepo unavuma ndani ya nyumba, zikaja ndimi zilizowakalia. Hiyo ni chapter 2 ya Matendo ya Mitume. Maandiko inasema wote wakajazwa. Maandiko inasema wote wakajazwa na Roho, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Hivyo ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuliye ndani ya nyumba hii wote tujazwe na Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema na wote wakanena na lugha mpya. Walinenaje? Kama vile Roho alivyowajalia. Wengine walinena pengine Kigiriki, wengine Kimasai, wengine lugha zingine za malaika na nini nini, lakini wote walinena na lugha mpya kama vile Roho alivyowajalia kunena. Bwana asifiwe. Nasisitiza ya kwamba tunapopokea Roho Mtakatifu.
Na hiyo lugha inaitwa other tongues ama tongues. Nitazungumza kuhusu tongues baadaye na sio leo. Na tunapopokea hizo lugha, tunaendelea kupokea baadhi ya mambo zaidi. Soma na mimi sasa kitabu cha Wakorintho sura ya 14. Ni mahali tulikuwa tutaenda, kama ulikuwa hujafunga uende hapo mbele. First Corinthians chapter 14. Maandiko inasema hivi: utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Tarudia. Kiingereza inasema follow after charity and desire spiritual gifts, but rather that you may prophesy. Verse 2 inasema for he that speaketh in unknown tongue speaketh not unto men, but unto God, for no man understandeth him. Howbeit in the spirit he speaketh mysteries. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya siri katika roho yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko leo ni kama hatujachangamka sana. Bwana asifiwe. Tuwe attentive, tusikilize. Na mtu anasikilia na masikio na macho na kila kitu. Unajua mtu anakuangalia anaona unasikiliza. Maandiko inasema ya kwamba maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na nani? Husema na Mungu. Maandiko inasema maana hakuna asikiaye, hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake, yanaitwa mafumbo. Na kuna wakati mtu anaweza sikia akiwa na sehemu hiyo ingine ya karama inaitwa kutafsiri. Amen. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa umeomba na lugha, umeomba na lugha, mawazo yako yaanze kusikia kama unafahamu ni nini unasema, ama uanze kurudia maneno yale yale na lugha ya sasa na lugha yako ya kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anayeandika maneno haya ni ndugu yetu Mtume Paulo. Paulo ndiye alifungua kanisa hili la Wakorintho. Nilisema hivyo wakati wazungu walikuwa pale, nafikiri network ilipoteza kidogo. Alifungua kanisa hili na likawa ni kanisa lilikuwa kwa haraka sana. Baadaye hawa watu wote wakajazwa na Roho, wakaanza kunena na lugha. Karama hizi zote zikawa zinafanya kazi ndani yao. Na Paulo aliondoka akaenda mahali pengine akawaacha. Alipowaacha kanisa likawa tena likawa na mambo mengi. Ni kanisa changa, likawa na mambo mengi. Moja ya mambo ambayo yalisumbua kanisa lile ni karama zile, kunena na lugha, because walikuwa wanaanza wakikuja kwa ibada wanaanza kunena na lugha, so ibada inakuwa kunakuwa na confusion, kwa sababu hata kiongozi hatajua asimame wakati gani, maana kuna mtu ananena na lugha wengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo tu, wana karama. Kwa hivyo wanaponena na lugha, mwingine anasimama hapa mbele, anaanza kutafsiri, anasema, anatafsiri ile lugha imenenwa ama yeye mwenyewe. Maana wewe unaweza kuwa wewe na lugha, mwingine atafsiri. Halo, unaweza kuwa una ile karama ya kusaidia watu ya kunena na lugha, sio ile yako ya kawaida. Naye mwingine Bwana ampatie uwezo wa kutafsiri kile unasema. Tunangojea sana hiyo na iko miongoni mwetu. So wale watu, nisikilizeni tu leo, wale watu walikuwa na karama zote. Kwa hivyo ibada inaendelea, na ibada ilipokuwa inaendelea, wengine wananena na lugha na kiongozi pengine amesimama hapa, na mwingine anakuja mbele anaanza kutabiri.
Inang'orota? Sawa. Is it better now? Ama nitumie mdomo, nitaweza kufikisha huko hata bila hii. Is it okay? Bwana asifiwe. Nasema hivi, tuko kanisa linaitwa Wakorintho. Nasema walikuwa ni matajiri, karama hizi zote wako nazo, na ni watu tu wameokoka the other day, wamejazwa, wamepokea karama zote tisa, zinafanya kazi, lakini kuna confusion. Halo, maana watu kama saba hivi wanaweza kuprophesy. So kulikuwa na mashindano, nani ataprophesy kuliko mwingine. Amemaliza huyu, huyu mwingine anakuja, huyu mwingine anakuja, huyu mwingine anakuja, ananena na lugha, ananena na lugha, anaanza kutafsiri, na mwingine naye amesikia. Kulikuwa na hiyo mashindano. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So from chapter 12 Paul anawaambia kwa habari ya karama hizi, I don't want you to be ignorant. Msiwe na hali ya kutojua, maana katika kutojua ndio hata adui anapata mlango wa kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo sasa ndio anaweka maelezo, aweke kila kitu mahali pake, anawaonyesha hizo karama na anasema hizo karama ni kwa sababu ya faida ya watu wote. Karama sio za kunifaidi mimi, ijapo kuna mahali nitafaidika, lakini ni za faida ya kanisa. Sema amen. Sema amen. Wewe unaponena na lugha kwa ile tunasema ni ile devotional language, ile yako ya maombi, na uitumie sana because it is important. Inakujenga wewe, inakuimarisha mtu wako wa ndani, na kuna mambo mengi yanafanyika. Lakini wakati tuko pamoja, kuna ile lugha inaitwa the gift ambayo ikinenwa, hata yule ananena kuna uzito fulani na anahisi kuna kitu. Bwana asifiwe. So Paul anajaribu ku break down karama hizo na maelezo na namna ya kufanya kazi, akimalizia anawaambia mtake zile karama zilizo kubwa, lakini anasema nitawaonyesha njia iliyo bora, na njia iliyo bora ni chapter 13, ni kuhusu upendo. Anasema hata tukinena na lugha za wanadamu na za malaika kuna upendo. Anaendelea kunena, si kupiga, anapiga lugha ama karama. Anasema ni mapenzi ya Mungu kila kitu kitendeke in an environment of love. Halo, maana upendo ndio zaidi ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Maana hawa watu walikuwa wanashindana. Na je, unajua mahali kuna upendo hakuna mashindano? Halo, upendo unamtakia mwingine mambo mazuri. Upendo unataka kuona mambo mema yakitendeka. Hivyo nawaambia, environment ya karama za Roho Mtakatifu ni upendo. They thrive. Zinafanya kazi kwa upendo, maana sio kwa sababu ya watu binafsi. It is to benefit all. Anasema but manifestation of this gift is to benefit all of us. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mlango mahali tulikuwa mstari wa 18, turudi hapo tuone huyu Paulo ambaye anawaambia. Unajua mtu anaweza ambia watu mambo na yeye mambo hayo ana ni theory tu, ni kusoma, amesoma kwa magazeti ama wengine wameandika. Siku hizi tunafaidika sana na mitandao na YouTube, maana kuna mambo mengi tunakuta tunatusaidia sana. Sasa naweza kosa hata kujiprepare, niende nichukue ujumbe hapa na tukuje nao na pengine tubarikiwe. Mstari wa 18 unasema hivi, First Corinthians chapter 14, ni Paulo huyu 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 anazungumza, anawaambia I thank my God I speak with tongues more than you all. Are you there? Verse 18. Kwa wale wanasema si lazima, na tulijua ni watu wa gani wanategemea background ambayo umetoka. Kama wale wametoka kwa background ya Seventh Day, ni vigumu sana kujazwa na Roho Mtakatifu unene na lugha, kwa sababu mawazo imewekwa hiyo sumu.
Na wanaambiwa na kama utanena lazima utafsiri. Halo, Bwana asifiwe. Wale wametoka kwa background yangu, tulioambiwa kuna watu wamejazwa roho ya weaver bird. Unajua weaver bird? Ni ndege wengine wanapenda kukaa wakiwa in a family na viota vyao vimeshikana, kiota kikubwa kina tunyumba twingi. Wakikuja ile nyimbo wanaimba na makelele, unajua wanaitwa hojo. Sasa kanisa langu la mama tulikuwa tunaambiwa kuna watu wamejazwa roho ya gojo wa huko, hiyo Full Gospel, si kwa Full Gospel wale kalikuwa kanaitwa Kahamu. Hawa wamejazwa roho ya nini? Sijui Kiswahili viva bado inaitwa nani, lakini wanasema sisi tumejazwa roho ya jiwa. Unaelewa jiwa? Jiwa ni mtulivu. Hata Yesu si alipokea roho ya jiwa? Jiwa ni mtulivu, hakuna makelele, ndio unasikia tumetulia. Tukikuja kanisani ibada unakuja tonyegai mushemete, Tunashema nyumba ya Mungu na tunatulia mambo yote kwa utulivu. Lakini katika nyumba ya orofa, kama tukitafuta ni roho gani ilikuja, wale watu walipiga makelele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wale watu wametoka background ya hiyo ya roho ya dojo na wengine ni ya river bird, ni vigumu sana kujazwa, wanakujaga nyuma, wanachelewa sana, wanachelewa sana, wanafanya nini? Wanachelewa sana. Tena wanaume wengi ndio wanakuja mwisho. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanaume ni watu wa kufanya hesabu. Maandiko sio maandiko, wataalamu wanasema mawazo ya wanaume ni analytical, they have analytical mind, wana analyze. Anataka kwanza ajue hiyo kitu inafanya kazi namna gani, anataka kujua the mechanic of these tanks. Sasa ukianza hiyo, na ni mambo ya rohoni, wamama wanasemekanaga mawazo, the brain of a woman, it is emotional. Kwa hivyo wao kwa haraka wanapokea. Huyu mke wangu siku ile aliokoka akiombewa wokovu na pastor akimwombea, hapo hapo ndio alipokea Roho Mtakatifu. Kaanza kunena na lugha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na timu hapa jana juzi usiku Friday. Timu moja ililetwa na Miss Harrison kutoka Kamele, watu wameokoka wa kina dada. Dada mmoja alituambia yeye alijazwa na Roho kwa simu. Miss Harrison anamuongelesha mambo ya Roho Mtakatifu na simu. Na kwa simu anapokea, anaanza kunena na lugha for the first time. Women have a tender heart. Wanapokea mambo kwa haraka ya kiungu. Wanaume wakifanya hesabu ndio wanawake wameenda, lakini wazee wakishika wanaendaga naye. They are most people because when they get it they go with it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No, no, no. Sitaki kuweka watu kwa vijisanduku. I'm sorry. Turudi kwa Paulo. Paulo anasema hapa, haya mambo anawaambia ya Roho, anawaambia mimi ninanena na lugha kuliko ninyi nyote mkiwa pamoja, hata kama ni wale walikuwa na mashindano. That is Paul. Karama hizi anazi break down kwao. Yeye mwenyewe alikuwa anatumika na karama zote tisa, ndio anazieleza moja moja na function yake. Wale wanashindana, kila mtu anakimbia na kamoja, waone nani bingwa, nani anaweza, nani hana, lakini yeye ana karama zote na anatuambia siri, anasema anazungumza na lugha kuliko wengine wote. Katika kuzungumza na lugha anapokea siri za Mungu, baadaye karama zinaanza kufanya kazi. Bwana sifiwe. Wacha niseme kitu kwa mkutano huu. Hapa Friday tulikuwa na maombi mazuri na iko kwa mtandao, na baadaye tukaomba na tuliombea pia na karama za Roho Mtakatifu. Wacha nikwambie dada, kama umejazwa na Roho, wacha nikwambie ndugu, kama umejazwa na Roho na unanena na lugha, usikwame hapo. Huu ni mlango wa mambo mengine, na baadhi ya mambo mengine ni karama za Roho Mtakatifu. Halo, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tulijaribu kusema.
Karama zile ambazo zimetajwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 na 8 na 9 ni 9. Wasomi, na mimi ni mmoja wao, maana nimeenda kusoma Bible, wanaziclassify kwa vikundi vitatu. Si nilisema hivyo? Nikasema kuna karama ambazo zinaonekana kazi yake ni ya kufunua kitu. Kwa Kiingereza tunaziita gifts of revelation, na ni tatu ndizo nilizungumza juu yake. Nikasema ya kwanza ni ile inaitwa, anasema mwingine amepewa neno la maarifa na huyo Roho. Neno la nini? Sikilizeni tu, itakusaidia. Na nimesema hizi karama anazungumzia Wakristo wachanga, sio kama sisi tuna miaka 5 na 10 na 20. Wale ni Wakristo wako wamemaliza miaka 3. Hata anawaita nyinyi ni watu wa mwili, ingawaje mnanena na lugha, anawaita wa mwili kwa sababu kwenu kuna mashindano, kuna fitina, kuna uzinzi, hata kuna ndugu anafanya uzinzi na mke wa baba yake na ako kanisani, you don't mind. Na hawa watu wana karama. Hivyo karama haitegemei miaka, inategemea kufungua moyo. Bwana asifiwe. Karama zinazofunua kitu, ya kwanza inaitwa word of knowledge, neno la maarifa. Tulisema inafunua mambo ambayo yanaendelea kuhusu watu, kuhusu mahali. Hivyo kunayo inafunua mambo ambayo yanaendelea. It concerns things in the past and present. Inaweza kuwa yanaendelea kwa sasa ama yashapita. Tulitoa mfano wa Old Testament, tukasema wakati punda zilipotea za Kishi, akatuma kijana wake anaitwa Sauli. Baada ya siku 3 wakiwa hawajazipata, walisema waende kwa mji fulani. Wakaambiwa kuna mtu hapo anaitwa muonaji Asia. Walimuita prophet muonaji zamani hizo. Walipofika kwa muonaji anaitwa Samueli, jambo la kwanza aliwaambia ni ya kwamba na don't concern yourself about the donkey. Samueli hakujua punda wako wapi, hata hakuwaona na hakuwahi kuona Sauli, lakini alimwambia na punda usiwatafute tena kwa sababu washapatikana. Word of knowledge. Yesu Kristo kwa huduma yake akiwa katika mwili alifanya kazi na karama hizi. Kwa mfano, wakati alikuta mama wa Samaria kisimani, akamwambia nipe maji. Mama akamwambia naona wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Akamwambia ungejua ni nani, wakazungumza. Baadaye akamwambia enda ukalete mume wako. Mama alisema nataka unipe maji hayo ninywe nisirudi kwa kisima. Akamwambia enda ukalete mume wako. Akasema sina. Si alisema hivyo? Mama alisema sina, ni kweli? Akamwambia umesema ukweli kwa sababu umekuwa na wangapi? Hata huyu sasa the current one wa sita si wako. Karama inafunua mambo yale yako, pengine yanaendelea ama yamepita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipoanza huduma, kuna mahali aliita kina wale wanafunzi wa kwanza wawili, baadaye wakakuta Nathanieli mahali. Nathanieli akaambiwa tumemuona Mesia. Akasema mimi siwezi amini. Hiyo inawezekanaje Mesia atoke kijiji kama hapo? Lakini wakati Yesu alikuja akamuona, akamuita Nathanieli. Nathanieli alishangaa mno, akashindwa amemjuaje. Karama hizi za Roho Mtakatifu zinafunua mambo yale yanaendelea na yale ambayo yamepita, kuhusu maisha yetu, kuhusu hali fulani, pengine ni za kanisa, ni za taifa, ni za nyumba yenu. Hivyo Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wa Jumanne, kanisa letu la Kamere wakiendelea, tulipewa ushuhuda huo hapa. Walikuwa na ushuhuda, ushirika wa maombi wa kawaida. Dada mmoja, sorry, nimekimbia kuliko niseme.
Dada mmoja katika ushirika akasikia himizo, akasema tuombee Kentalia. Ilikuwa ni Jumanne, tuombee. Wakaomba lisaa lingine ni moja zaidi. Dada mwingine akasikia ati kuna anasikia roho ya umwagikaji wa damu. Ilikuwa ni Tuesday. Tulijua maneno Wednesday, lakini si yamekuwa yakinong'ona, si yamekuweko. So Roho Mtakatifu anafunua, anafanya nini? Anafunua, anatumia karama hizi. Mojawapo ni hiyo karama. Tulisema karama nyingine inaitwa word of wisdom. Word of wisdom ni kuwa, na tunasema hizi karama kama ni word of knowledge, si kuwa na maarifa yote ya Mungu, ni kisehemu kidogo cha kitu Mungu anafahamu ambacho amefunua kwa uwezo wa miujiza, sio kitu ulisikia kikizungumzwa. Hapana, na hauna namna ya kujua, imewekwa ndani yako. Nayo karama ya word of wisdom, hiyo ni hekima ya Mungu, sio ile ya kusoma Bible, sio ya kuomba na kufunga, sio ya kuomba hekima. Ni wisdom ama hekima inayokuja kwa sababu ya kitu kiko ndani ya moyo wa Mungu, anataka tujue kinahusu moyo wake ama kinahusu mapenzi yake ya mambo yanayokuja. Amen. Amen. Inaweza kuja wakati mwingi prophetically, hata kwa viongozi wetu wanaotuongoza, pengine wanatuelekeza kwa maombi na maombezi. Nimesema mwezi wa 9 wote Bwana alituelekeza siku 30 tuombe divine breakthrough, kwa sababu alikuwa anaona mambo ni kwa gift inaitwa word of wisdom. Word of wisdom. Maana Mungu anajua kesho, anajua miaka 10, miaka 30, anajua milele yote. Wakati Yohana alikuwa katika kisima cha Patmo, alipomtokea Bwana Yesu, alianza kumfunulia mambo yatakayoendelea yote mpaka itakavyokuwa tukiwa mbinguni na vile tutashuka na malaika na mambo hayo, kwa karama inaitwa word of wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Word of kufahamu jambo ambalo liko ndani ya moyo wa Mungu linahusu mambo yanayokuja. Na ya mwisho tukasema ya hizo karama za kufunua, tulisema inaitwa discerning of the spirit. It gives insight to the spirit world. Discerning of the spirit gives insight to the spirit world. Inafunua mambo yaliyo katika ulimwengu wa rohoni. Ni mambo yapi yaliyo katika ulimwengu wa rohoni? Namba moja ni Mungu. Isaya 6 tunaona mtu wa Mungu anaitwa Isaya akisema wakati Uria alikufa naliona Mungu. Aliona Mungu namna gani? Kuhusu this gift inaitwa discerning of the spirit. Si Mungu ni roho? Halo, si Mungu ni roho? Bwana Yesu asifiwe. So karama hii inafungua mbingu ya rohoni, tunaona mambo yaliyo katika ulimwengu wa rohoni. Namba 2, inadhihirisha Yesu. Nilikuwa hapa sana nikasema siku hizi kule ughaibuni kwa mataifa ya Uarabu na mataifa yale ya Uislamu, Waislamu wanaokoka in thousands. Hakuna makanisa ya kuwahubiria, huwezi enda crusade, akipatikana na Bible ni kunyongwa. Lakini Mungu ameamua kuwaleta kwake kwa maelfu na maelfu, maana ni wake. Anatumia karama hii ya kufungua ulimwengu wa rohoni. Hivyo Yesu anawatembelea kupitia kwa karama inaitwa discerning of the spirit. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunalielewa kupitia karama hii ni kama ni Roho Mtakatifu anafanya kazi, ina design kazi ikiendelea hapa, kama ni kazi ya Roho Mtakatifu ama siyo kazi ya Roho Mtakatifu. Inasaidia kupambanua kama ni Roho Mtakatifu ako kazini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ya mwisho on that line ya karama za kufunua au hii ya discerning of the spirit inafunua kama roho anayefanya kazi ni roho wa shaitani ama ni mapepo. Kwa mfano, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, Paulo alienda kuhubiri Injili na kijakazi mmoja alikuwa na roho wa uuguzi, naitwa uuguzi ama uaguzi, divination. Alikuwa ni mwandumogo. Kijakazi kijisichana kilikuwa kinawafuata, kina roho ya definition ama divination, sorry, not definition, divination. She was a diviner. Huyu msichana ana roho ya kutambua, anatambua mambo yanayoendelea na roho na kisichana hiki kijakazi huyu alikuwa ana watu ambaye walikuwa wanamtumia. Kwa hivyo kulikuwa na mahali watu walikuwa wanakuja waeleze kuhusu maisha yao. Mtu anakuja anaambia, wewe shida yako ni nini? Msichana anaanza kumwambia kwenu mlirogwa na fulani, mambo haya hivyo. Huyo msichana alikuwa hivyo, na watu wote walioenda kwake walilipa pesa nyingi sana ili waambiwe mambo yao. Alitumia hiyo roho. Wakati Paulo alianza kuhubiri, huyu msichana akawa anawafuata kila siku nyuma yao, na anatangazia watu, anaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Na maandiko yanasema alifanya hivyo kwa siku nyingi. Inaonekana hata kina Paulo walifikiria ni mmoja, pengine ni mmoja wao amefurahia tu kuwa pamoja na wao. Lakini siku moja Paulo kwa karama ya kupambanua roho aliona ni roho gani, akajua ni roho ya uaguzi. Roho ya uaguzi ndiyo hiyo inatumika na wale watu tunawaita wale watu wengi ambayo watu wanaenda kwao, waombezi wale. Waombezi wale wanakuwaga kwa nyumba na Bible na mambo zingine. Waombezi wale anakwambia mambo yako na unaona Mungu anakujua, na wako karakta wengi sana. Sijui hapa kwa moya kama wako, kamera wako, wanatumia hiyo roho. Wanafahamu mambo ya shaitani ya kuleta confusion kwa Mkristo ili ujue, oh, kumbe Mungu ananijua. This girl was a diviner. Alitumia hiyo. Lakini wakati Paul alifunuliwa akaona roho ya shaitani ndani yake, akamkemea yule msichana, roho ikatoka, akawa hawezi tena kufanya hiyo kazi, na shida ya kina Paul ilianza pale, maana hakutumika tena kuleta faida kwa faida ambayo alikuwa anawaletea watu wa familia yake. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ni mapenzi ya Mungu tunene na lugha sisi zote. Nisaidie kusema amen. Si amen kusema hata wewe unakubali. Unawezaje kuwa kwa kanisa la kiroho miaka yote hii na usimruhusu Roho Mtakatifu akuje na upokee hii? Maana tunaponena na lugha ni mlango wa mambo ya rohoni. Ninaruhusu, tunaona Paulo anasema ananena na lugha kuliko watu wote. Kwa hivyo karama hizi they are out for grab, ni karama zetu ambazo zinafanya kazi. Kwa haraka nizungumze kuhusu karama namba 2, karama zingine tatu zinaitwa gift of power. Tumezungumza gift of revelation, tunasema ni word of knowledge, word of wisdom, discerning of the spirit. Allow me nizungumze about gift of power, nipitie kwa haraka tu. Karama hizi ziko pale tulisoma, zimeorodheshwa hivyo tu kwa sababu ya masomo na kuelewa. Ni karama ambazo tunasema ni karama ambazo zinafanya kitu. Za kwanza ni karama ambazo zinafunua kitu ama mambo. Karama hizi tatu nazo zinafanya kitu ama zinafanya kazi. Gift of power and the gift of the Holy Spirit that do something. Yanasababisha mambo yafanyike. One of the gifts of power inaitwa the gift of faith. The gift of faith. Karama ya nini? Ya imani. Nisaidie kusema karama ya imani. Sema kwa nguvu, karama ya imani. Sijui kwa nyumba ni wangapi wana hiyo karama.
Na wanajua kabisa wako nayo. Kuna aina nyingi za imani. Tulipookoka, maandiko inasema kuliwekwa kiwango cha imani ndani yetu, kila mmoja ako nayo. Baada ya kuokoka, imani hiyo inaendelea kukua vile tunavyoendelea kumjua Mungu, na inaendelea kukua tunapoendelea kulijua neno la Mungu. Hivyo kiwango cha imani ni imani ambayo inakuwa kila siku, inatusaidia kwa maisha ya kawaida. But the gift of faith ni imani ambayo inakujaga tu, inakujaga tu wakati huo kuna jambo linatakikana lifanyike hapo hapo. Kwa mfano, in the Old Testament, vijana watatu Shadrach, Abednego and Meshach wamekataa kuabudu, ilikuwa ni sanamu ya mfalme. Wamekataa kuabudu sanamu ya mfalme. Mfalme amekasirika akasema moto iwekwe mara saba. Wakasema live forever, mfalme ishi milele na milele. Hata ikiongezwa, tunajua Mungu wetu anaweza kutuokoa, na hata kama hatatuokoa hatutainamia nini? Sanamu. Maandiko inasema hapo ndio moto iliongezwa na wakashikwa, wakatupwa ndani ya moto. Walipotupwa ndani ya moto, si waliungua wakawa makaa? Si waliungua? Hawakuungua, walitembea ndani ya moto. Inaitwa the gift of ita. Wengine wetu tutatupwa ndani ya moto, na wale wametutupa, wale walitupa wale watu ndio waliungua. Si wale waliwashika, moto ilikuwa kali sana, iliwachoma. Baadaye mfalme alishangaa, maana aliwaona wanatembea kwa moto. The gift of faith itatusaidia kutembea kwa moto. Hiyo moto ambayo imewashwa kwa ajili yako, that gift kwa wakati huo itashuka na itasababisha mambo. Siku moja tutarudi New Testament, lakini tukae kwa Old Testament kidogo. Katika vita kule, wakati wa Yoshua anapigana na maadui zake, amepigana usiku mchana wote na wamepigana, jioni ikakuja, giza likaanza kutaka kukuja na hajawashinda. Maandiko inasema Joshua akasimama, akaadresi jua, akaambia jua lisimame na mwezi usimame, kusiwe na usiku mpaka washinde maadui. It has never happened. Jua likasimama. Bwana asifiwe. Joshua alifanya hivyo mara ngapi? Alifanya mara ngapi? It is called gift of faith. At that particular time, kuna kitu Mungu anataka kufanya ambacho si cha kawaida, anaiweka gift of faith kwa moyo wako. Kaa ili isababishe jambo lisilo la kawaida. Siku moja wanafunzi wanaona Yesu anatembea juu ya maji, na ni usiku saa 9 ya usiku. Alikuwa anatembea juu ya maji namna gani? Na unajua alifidi watu mikate, baadaye akaambia wanafunzi, pandeni ndani ya mashua. Akapanda milimani, akawa anaomba. Baadaye wakiwa baharini wakakwama, shetani akataka kuangamiza usiku, wakakwama baharini, kukawa na dhoruba. Kukiwa hivyo usiku saa 9 ndio unaona anatembea juu ya maji. Karama ambayo alikuwa anatumia Yesu kutembea juu ya maji inaitwa the gift of faith. Praise the name of the Lord. The gift of faith, the gift of faith, the gift of faith, the gift of faith. Hiyo iko kwetu, hata wewe imewahi kufanya ndani yako kazi, ni vile haukujua ndio hiyo. Bwana asifiwe. Lakini sasa kwa sababu unaendelea kujua, itakuwa prevalent, itakuja mara nyingi, utaiona, maana utaelewa. Unaponena na roho, unaponena na lugha, unamwambia Bwana, unashariki hizo mimi, na unamwambia nataka, I want to operate with the gift of faith today or with any gift. Hautaulizwa ni bure. Hata kama maandiko yanasema itafanya kazi kulingana na vile Roho anavyopenda, lakini maandiko yanasema desire. Si kudesire ni kutamani, si ni kutamani, si ni kutamani wapendwa. Hatutaki tupige ndimi peke yake, tunataka tupige ndimi, tutembee na nguvu za Mungu.
Wakati inahitajika. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of the Lord. I forgot kwa karama za discerning of the spirit. Niruhusu tu niseme hii kwa sababu hatujasikia ushuhuda hapa, tunaulizaga ushuhuda, na wakati mwingine nauliza Mungu, unakuwa kweli kwa hii nyumba ama watu hawa ni wale tu ambaye wanafanya kazi ndani? Paul, I mean Peter, siku moja akiwa prison amefungwa na minyororo, maandiko inasema alikuwa amelala kwa prison. Why was Peter asleep? Gift of faith. Kesho anakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini Peter alikuwa amelala? Gift of faith imemsaidia kuweka maisha yake kwa Yesu. Amelala. Utalala ukijua kesho ndiyo nini? Hata ukiambiwa ni operation na utafanyiwa operation, upasuliwe moyo ama goita, utasema si kasichana ketu kalikuwa kanaitwa Lydia alienda kupasuliwa goita akalala kabisa. Will you be able to sleep? Peter was asleep mpaka malaika anampiga, "Hey, Peter amka." Na kesho ndio wanakuja. Gift of Tell me about Daniel. Katika ametupwa katika tundu la simba. What gift was operating? Gift of faith. Hiyo inakusaidia to place your life and your trust to God, you don't waver. Hello? Simba ndio hawa na huwa wanakula watu. Hakuna mtu alitupwa hapo akaokoka, lakini gift of faith inaingia kwa moyo unaanguka, simba wanakuangalia na wewe unawaangalia, mnaangaliana, baadaye unalala na simba wanalala, asubuhi unaamka. Gift of faith. Pamoja na hiyo, maana gift zinafanya kazi zote zikisaidiana. Wakati Peter alikuwa na gift of faith ya kuweka maisha yake kwa Yesu, kuna hatari, lakini ameweka maisha yake kwa Yesu, amelala. Baadaye akapigwa ubavu, kaambiwa amka, akaamka, vaa nguo, vaa viatu, milango ikaanza kufunguka. Baadaye lango la kwanza likawafungukia, la pili, la tatu. Peter akiwa nje akasikia baridi. Am I still dreaming? Unajua Peter alikuwa kwa dreamland. Is this a dream? Akaangalia vizuri akasema si ni prison na nilikuwa ndani. Akasema oh, ndio nikajua kumbe Mungu alituma malaika wake. Kumbe Mungu alituma malaika. Kumbe Mungu alituma malaika. Kumbe Mungu alituma malaika. Malaika hawajaenda mbinguni. Malaika operation, listen man of God, mtu wa Mungu, malaika operation zao sio mbinguni, ni hapa. Waibrania 1:13 inasema, je, hawa malaika si ni watumishi watumikao ili wawatumikie wale Mungu amewaita wawe walinzi wa wokovu? Halo, anasema hivyo, anasema je, hawa malaika si ni watumishi? They are here. Sometimes we are like the world will end. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angels are at our disposal. Zaburi 900. Ah, yeah, hiyo ni gani sasa? Zaburi 900 ni gani? Zaburi 91 mstari wa 11 anasema Mungu atawaagiza malaika wake wawalinde katika kila hali. Haikuwa ya Old Testament. Nasema malaika, they are here today, they are operating, they are here to help the saints. Bwana asifiwe. Pia mtu haifai mwambie ni wewe, wewe. Si yeye si malaika, ni yeye ambaye malaika wanataka wamhudumie. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi 110 mstari wa 20 inasema, "Bless the Lord you angels, you who excel in strength." Anasema msifuni Mungu nyinyi wa malaika, nyinyi ambaye ni hodari, ambaye mnakaa tayari kila wakati kusikiliza neno la Mungu, mulitende. Hapa leo tuliomba maombi ambayo ni kadiri ya neno la Mungu, malaika wako tayari wakalitekeleze neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini while angels are working for us, ile karama nilikuwa nimesema zile za kufunua kitu zinafunua malaika na operations za malaika kwa maisha yetu. Sikia leo kama nitaombea wale watu ambao wanatamani kabisa kabisa manifestations za malaika. We are living in that age. Si malaika wajidhihirishe sana sana, wanakuja wakiwa na uhitaji. Wanaweza hata leta ujumbe, wanaweza kuja tu na wafanye mambo, wanaweza kuwa hapa hata sasa. Bwana sifiwe. So karama ambazo zinatenda kitu tumesema, moja inaitwa karama ya imani, ingine inaitwa karama ya kutenda miujiza. Karama ya imani we call them the gift of power. Karama ya imani ndio moja, ni tatu. Ya pili inaitwa working of miracles, karama ya kutenda miujiza. Na ya tatu inaitwa the gifts. Gifts hizo ni nyingi. Unasikia na guys? Si kama inatoka ama inapotelea hapa kwa mwanya. The gifts of healing, karama za kuponya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ameachilia karama za utendaji wa kazi kwetu. Karama za utendaji wa kazi zilifanya kazi kanisa la Wakorintho, kanisa la vijitoto tu ambavyo vilikuwa vinashindana, vinafanya uzinzi. Si kanisa kama hili ambalo tunafikisha miaka karibu 20 na watu ni wa Mungu, hakuna uzinzi, hakuna nini, hakuna mashindano. So karama moja ambayo tumeitaja ni karama ya imani, tunaita the gift of faith, tunaita imani iliyo kamilifu, sio ya kila wakati, ni ya wakati inahitajika. Bwana asifiwe. Ya pili inaitwa karama ya kutenda miujiza. Je, muujiza ni nini? Ni muujiza ni tukio ambalo si la kawaida, linakanusha utendaji wa kazi wa ulimwengu wa asili. Si ulimwengu wa asili kuna vile umewekwa ufanye kazi. Kwa mfano, tutarudi kwa Yesu. Sema karama hizi zinafanya kazi kwa pamoja. Kutembea juu ya maji ni tukio la asili hilo. Physics inaruhusu mtu atembee juu ya maji? Hapana, the laws of physics doesn't allow that. Ni kama kitu kitaning'inia hapa, ama mtu akikuja aning'inia hapa, ni uganga ama ni nguvu zingine, kwa sababu kuna gravitational pull. Mtu aning'inia tu hewani, si ni uganga? Si kuna uganga? Si unajua uganga pia ni nguvu ambazo ziko upande ule mwingine wa giza. Si kuna malaika pia wa giza na kuna miujiza badia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulimwengu wa kawaida haujaumba watu watembee juu ya hewa, lakini inawezekana hata kusafiri, usafiri hapa uende Mombasa na urudi. Alisafiri huyu ndugu anaitwa aliyekuwa anahubiri Samaria, anaitwa nani? Good. Alisafiri Filipo, alisafirishwa na Roho, akaambiwa kuna mtu jangwani kutoka Ethiopia anaitwa Ethiopian eunuch. Tayarishe. Mara moja kuambiwa hivyo, alijikuta akiwa na yeye, akamhubiria, akambatiza. Baada ya kumbatiza, Ethiopian eunuch akiangalia, Mtu tena amerudishwa. And by the way, watu wanasafirishwa. Bwana asifiwe. I was listening to a testimony ya mtu wa Mungu. Alikuwa anaenda mkutano na amechelewa na amekwama sana, akiwa mahali na amebakisha safari kama ya masaa 3 hivyo na amekwama. The next thing alikuta hapo kwa mji huo amefika just in time. Is it biblical? Yes. Bwana Yesu asifiwe. So karama ya muujiza ni ile ambayo inakanusha utendaji wa kazi wa kawaida. Kwa mfano, kitabu cha John, I don't know which chapter, mtanikumbusha. Is it 2 or 4? I think 2. Yesu alienda kwa Kana ya Galilaya, kukawa na shida ya divai, si ndivyo? Si ndivyo? Mama yake akamwambia, "My son, there is a problem here." Akamwambia, "What does it concern me? Time yangu haijafika." Mariamu hakumuongelesha, akaenda kwa watumishi akawaambia, "Endeni kwake, kile atawaambia mfanye." Wakakuja wakasimama mbele yake, "Tumeambiwa utuambie." Akawaambia, "Jazeni zile mapipa zote maji." Wakakuja wakasema, "Tumejaza yote." Akawaambia, "Choteni, pelekeni mkuu wa hiyo nini karamu." Wakampelekea, hakujua hata ilikuwa ni mapipa ya maji ya kuogea miguu. Wakampelekea. Alipoonja hivi, akauliza, "Hii mlikuwa mmeweka wapi?" Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Karama ya kutenda miujiza. Siku ingine Yesu hapo kwa mkutano anaambia wanafunzi, "Wapeni chakula hawa watu." Wanasema hamna maduka. Hata kama tungekuwa nazo pesa za kulisha watu 5,000. Jamaa anakuja anasema kuna mtoto ana mikate miwili na samaki wawili, lakini hawa watatosha nini? Anasema wapangeni watu vikundi vya watu 50 50. Baadaye anachukua mikate miwili na samaki watano anabariki. Naambia wagawieni. Si unaona ni kama uenda wazimu? How do you gawa mikate miwili na samaki watano kwa watu 5,000? Karama ya kutenda nini? Miujiza. Is God working miracles today? Is God working miracles today? Is he working miracles today? Is he working miracles today? Siku ingine Yesu akahudumia kipofu ambaye alikuwa hana macho, akatengeneza udongo na mate akaweka, akamtengenezea macho ya udongo. Baadaye akamwambia, "Enda ukaoge Siloamu." Bwana asifiwe. Huyu si kipofu aliyekuwa na macho imepotea, hakuna eyeballs, hakuna kitu hapa, hakuna. Ametengeneza na matope na akaenda uoge. Alipooga macho, brand new eyes, imetokea hivi, inaangalia. Watu wanamwangalia wanashangaa. It is called miracles. Is God working miracles today? Is he working miracles today? Anaweza kufanya mambo yasiyo ya kiasili, anaweza kufanya mambo yasiyo ya ajabu. Atafanya miongoni mwetu. Ana watu maalum ambaye anatembeaga na wao. Je, karama hizi ni za apostles na prophets na pastors na teachers? Wale kwanza ni wa kiwango cha juu. Wakorintho hawakuwa apostles, walikuwa washirika wa kawaida wa kanisa. Kile walikuwa nacho, walikuwa wamejazwa na Roho, walikuwa wananena na lugha, walikuwa wanatamani kutembea na karama hizi. Siku ya leo kanisa linangojewa na mwenye kanisa, maana karama hizi zikianza kufanya kazi, injili itatembea kwa haraka. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hiyo ingine ni karama ya karama bali za kuponya. Karama za kuponya ndio inafunga, nimefungia hapo, ndio inafunga the gift of power. Tunasema the gift of power, number one is the gift of faith. Number two is the gift of working of miracles. Number three, the gift of healing. Hizi ndizo karama zinazofanya kitu. Tunaziita karama za nguvu kwa sababu zinafanya kitu.
Karama ya uponyaji. Kuna vile tunasema wagonjwa wakuje tuwawekelee mikono. Hiyo ni neno la Mungu na liko kwa Biblia na inatendeka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hali zingine ambazo utajikuta kwayo tu, si kanisani, si kuwekelewa mikono, ni wewe hali imekuconfront na Mungu anataka ufanye kitu hapo hapo. Kuna karama za uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Petero na Yohana wanaenda mkutano wa maombi, kiwete anawaomba fedha. All of a sudden Peter anasikia ndani yake. Hizi karama zinafanyaga kazi hivi, zinafanya kazi kwa imani, kwa sababu utasikia ndani yako kuna kitu Mungu anataka kufanya. Bwana asifiwe. Akamwambia yule kiwete, dhahabu na fedha sina, nilicho nacho ndicho nitakupatia. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, fanya nini? Amka. Akamshika mkono na alipomwamsha kiwete akatembea. That is called healing. That is called ambayo imekuja kupitia kwa karama ya uponyaji. Baadaye tunaona kivuli cha Peter kinaponya, na baadaye tunaona mambo mengine mengi. Ni mapenzi ya Mungu katika siku zetu. Nakumbuka vile wadugu hawa wanaendaga Injili, tulikuwa tumeenda Injili na vijana. Tumejigawa vikundi vya vijana wachache, miaka 30 na kitu imepita. Nilikuwa kiongozi wa Injili kwa branch yetu kanisani, nimepewa vijana twende na wao, tukaenda na vijana Injili. Kikundi kimoja hakikuwa na mzee wa kanisa, kuna shemasi, ni vijana tu. Wakawa kwa nyumba fulani na wakakuta walifunguliwa, wakanena Injili ya vijana tu vile ambavyo waliweza kunena. Ndani ya nyumba kulikuwa na kijana mgonjwa tu, hawezi hata kutembea kabisa, hawezi. Tulikuwa tumekubaliana tukiingia kwa kila nyumba tunauliza kuna mgonjwa, kuna. Kwa hivyo waliuliza kuna wewe yako, tunataka kumwombea, wakaomba na wakaenda. Thursday tulikuwa tunaenda every Thursday, tukaenda Thursday tupitie mahali tulikuwa tumepitia, tukakuta huyo kijana na baiskeli is riding completely healed. Tukaambiana hivi kwetu Gishagi kuna msichana amezaliwa, alikuwa amezaliwa akiwa, she was a paralytic, amezaliwa akiwa kiwete kabisa tangu kuzaliwa. Tukasema basi tunafunga siku ngapi? Tunafunga siku ngapi? Huyu msichana amezaliwa akiwa kiwete kabisa. Sasa tulikuta muujiza umetendeka huko. Na ile maombi tu ya kawaida, in the name of Jesus, hey, umepona, na wanaenda, msichana anapona hapo. Sema tunaenda sasa. Hiyo msichana dunia yote itajua kuna watu wa Mungu. The whole world will know. Sasa Mungu ame raise mighty. Sasa unaona mighty men, it was 35 years ago. Nilikuwa nimeokoka hata na miaka 3 na mimi nilikuwa naongoza kikosi. God have raised mighty men. 3 days tukaenda. Tulishinda kwa hiyo nyumba siku nzima. Kama wale manabii wa Baali. Tukajaribu kuchukua huyo msichana, tukamnenea, tukaomba maombi ya dunia yote. Baadaye tukashukuru Mungu tukaenda nyumbani. Tumeinamisha vichwa. Kwa sababu karama hizi hazifanyi kazi vile tunakusudia. Sio sisi tunaambia karama ifanye kazi, inaweza fanya kazi na yeyote anaweza tumiwa. I was listening testimony za vile Mungu anafanya kule Iran na Iraq. Wakati wa ISIS Iraq, si kulikuwa na vikundi vinaitwa ISIS. ISIS. Wakati huo wa ISIS, msichana mmoja, kulikuwa kubaya, Wakristo walikuwa wanasakwa, wanauawa, so walikuwa wamama wanavaa buibui, wanakuwa ni Waislamu tu. Wakristo Waislamu wakali wanaomba na lugha, wanamwamini Mungu. Kwa grupu moja, mtoto mmoja wa a young lady, mtoto wake akagonjeka, akampeleka hospitali, akakufa, akapelekwa mochari. Msichana akarudi amelia, akaambia group mtoto alikufa, wakasema what, tumemwombea mtoto huyo, wakaenda mochari in the name of Jesus. Na unajua ni mochari na hawataki watu wajue, in the name of Jesus.
You are raising up. Tunaenda na wewe pale. Amka. Katoto kanafungua macho hivi. Chukua mtoto wao from the mortuary. Hawa si watu wana kanisa, hawajafundishwa, wamemjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mochari, wanaita mtoto, kaa mama, shika mtoto turudi. Wana buibui. Tusimameni mbele za Bwana, tumwambie Bwana ni asante, kwa sababu kanisa liko mikononi mwa Bwana. Ameachilia karama na nguvu za Roho Mtakatifu kwetu, ili tusiwe watu waoga, lakini tutamani sana ujazo wa Roho, tutamani kutembea na nguvu za Mungu, tutamani karama za Roho Mtakatifu, tutamani karama za ufunuo. Siku moja nilisimama hapa, sikiliza, juzi nilikuja hapa nikasema kuna mtu ambaye anaumwa na mlikuwa mimi niliamka nikajitayarisha vizuri asubuhi, nikitaka tu kutoka kwa nyumba, mgongo inataka kukatika, na nilijua sio mgongo yangu. So mara moja nikajua by the word of knowledge kuna mtu anaumwa na mgongo. Karama hizi zinafanya kazi hivyo, unaweza hata ona picha hewani tu na watu hawaoni, unaweza sikia impression kwa moyo wako. Dada moja pale, kuna kitu Mungu amemwambia, it is true. Sijui ametoka ameenda. Kuna kitu Mungu amemwambia, ameninong'onezea, it is true. Kuna mambo mengi yanaendelea, karama zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebatizwa na Roho Mtakatifu, unanena na lugha, ujue karama hizi zinafanya kazi. Kazi yako na mimi ni kukaa tumekesha kwa ajili ya Mungu, na mahali popote unaweza wakilisha Mungu. Ndiyo sababu ya ujazo wa Roho, si kunena tu na lugha, ni kuwakilisha ufalme wa Mungu na tumwakilishe Mungu wherever we will be. Tumwinulie Mungu mikono as a sign of surrender. Nena na Mungu. Mambo haya si mambo ya kulazimishwa. Friday ni tukiombea vijana wengine hapa, niombea mwingine nikamwambia unataka kujazwa kunena na lugha, akasema hapana. Shalalina rasota liba na magandere libuzika na magandere libabuzaya. We love you, our Father. We love you, our God. We thank you for this season. It is a season.